Makubaliano mtakaosainiana hapa yana masharti yake, na mimi naelewa Vodacom ni kampuni serious ya biashara, haiwezi kuingia mkataba na watu wa ajabu ajabu. Imeelewa rekodi nzuri ambayo uongozi mpya wa TFF imeonyesha kwamba wao wanaweza kuaminika. Kwa hiyo kwa sababu mkataba huu unakuja na masharti, na waomba TFF masharti haya tuyazingatie ili tuendelee kuwa kivutio kikubwa cha wengine kujiunga kuweza kudhamini, kuwa wadhamini wadogo wa ligi kuu, kwa sababu tayari tumempata mdhamini mkuu. Nisiwapotezee muda, nirudie tu kusema kwamba kila la heri soka Tanzania, na hongereni sana Vodacom pamoja na TFF kwa kufikia hatua hii, na niwapongeze Voda kwa kujua kutumia fursa zinazojitokeza, kwa sababu ligi kuu ya Tanzania ni moja ya ligi bora duniani. Kwa kweli lazima tujivunie hivyo, na nyie ni kampuni inayojua kutumia fursa, mmeitumia fursa hiyo vizuri sana. Hongereni sana, asanteni sana.